Super Original Films.
Baada ya muda kama wa miaka 18 hivi, Boniface ameanza kujielewa, anaanza kwenda shambani, analima, anachunga matumbili na manyani. Basi Boniface akaondoka nyumbani bila kuaga mtu.
Kisirani juu ya kisirani,
Majanga juu ya majanga, ndugu yangu. Boniface kuondoka, tulijaribu kumtafuta. Mimi mwenyewe pia nakumbuka nilikuwepo katika vuguvugu hilo la kumtafuta. Tulimtafuta mwezi mzima bila mafanikio. Mpaka vijiji jirani tulikwenda, lakini hamna mafanikio.
Poleni sana.
Tushapona. Sasa mjomba akabidi ameitisha usaidizi wa mimi wa kukaa na mtu pale nyumbani kwake, kwa sababu mjomba alikuwa amechanganyikiwa, hajui lijalo, hajui liendalo. Kulala kwake lawama, kuamka kwake balaa. Kabidi ameitisha usaidizi, nimekuja nimekaa naye hapa. Naye pia tumekaa naye, hatukukaa naye muda mwingi, kama wiki 2 wiki 3. Mjomba naye akafunga safari. Mjomba alivyoniaga alisema kwamba anakwenda kuitafuta familia yake. Na mi nilijaribu kumkanya mjomba, nikamwambia mjomba, familia yako sasa hivi ishakuwa watu wazima, wanajua wafanyalo. Lakini akasisitiza kwamba wale hata wawe watu wazima vipi, lakini mtoto atabaki kwa mtoto kwa baba yake.
Kweli kabisa.
Na ndio maana akasisitiza kwamba anataka kwenda. Na mimi sina budi, kwa sababu yeye pia ni mtu mzima na maamuzi yake, nikabidi nimemruhusu ameenda. Na pia dada yake ambaye ni mamangu nilimwelezea hizi habari, akasema achana naye aende, kama ameamua kuenda wacha aende. Lakini sasa hivi inapita miezi 8. Mjomba hajatuma ujumbe wowote, hatujapata fununu zozote mahali yupo. Yaani matumaini hakuna kabisa kwamba mjomba atarudi leo wala kesho. Ndio maana mimi naishi hapa kwake. Hayo ndio yalitusibu na hayo ndio tunayoyapitia sasa hivi.
Pole sana.
Tushapoa.
Kwa kweli historia yako yahuzunisha sana. Imenihuzunisha sana sana sana. Lakini hayo yote mpangaji ni Mungu. Hata akafanya nini, na chochote atakachokitaka Mungu kifanyike, lazima kifanyike. Kwa hiyo usiwe na shaka, tena mimi niko na imani siku moja familia yako itapatikana na itakuja kaa mahali pamoja kama hivyo ambavyo tumekaa mimi na wewe.
Mimi pia naomba hivyo hivyo ndugu yangu.
Kabisa.
Mimi pia naomba hivyo hivyo ndugu yangu. Na nawe pia usisite. Iwapo kutakuwa na tatizo lolote uniambie. Nishakuwa ndugu yako sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli mimi Sina mengi ila tu kutoa shukrani kwako kwa jinsi unavyonichukulia wewe na mdogo wako yule pale. Niko huru, mimi niko nyumbani. Kwa kweli nashukuru.
Mimi nafurahi sana ukisema kwamba umeridhika na umefurahishwa na maisha ya huku kwetu.
Sawa.
Nilikuwa nimemwambia dada aandae kitu kidogo cha mchana na tumsubirie tuone itakuwaje.
Kwa kweli dadako ni mzuri sana jikoni.
Ujuzi wa mama ule. Ujuzi wa mama ule. Mambo ya kupokezana.
Yaani chakula nala natamani kisiishe.
Sasa wewe huli kushiba wala kujaza.
Nala. Nala kujaza chakula kitamu bwana. Chakula kitamu bwana.
Usijali, yule ujuzi wa mama ule.
Kwa kweli nimependa sana, nimependa sana mapishi yako.
Ujuzi wa mama. Sasa yeye angepika mama hapa pakaliki. Unakula paka kidole ulichoumbwa nacho mwenyewe.
Ni kweli, manake jana nilikula nikajificha kwenye ukuta hivi ili bibi asinione, nikawa najiramba.
Bwana nyoka.
Kaka.
Uishi utani wewe. Uishi utani kabisa. Wacha niangalie kwaendaje.
Haya.
Sawa sawa.
Wenyewe.
Nimepoteza mboni yangu.
Wenyewe.
Ah, Waridi, karibu.
Ah, mambo.
Vipi hali?
Poa, za masiku.
Salama.
Boni yuko?
Boni ametoka yeye na yule mwanamume ile siku ile mkaja ukawapata.
Haya. Songea hapa kama hivi. Waishije na Boni katika nyumba? Maana nyumba kubwa hii.
Mimi na Boni ni sawa sawa na mtu na ndugu yake.
Tuna dadake. Kwani mlizaliwa mama mmoja baba mmoja?
Undugu sio lazima uzaliwe naye, Waridi. Na isitoshe wewe na yeye ndo mlioniokoa. Sasa hapa kijijini mimi simjui mtu yoyote isipokuwa nyinyi wawili.
Haya sawa. Hajawahi kutaka kimapenzi labda.
Haijawahi tokea na sidhani itatokea.
Ah, sawa. Na je, Boni? Hivi huyu Boni ashawahi kuambia kama alikuwa na mke?
Mke?
Ha? Hujui? Boni alikuwa na mke. Hajawahi kuambia. Lakini anakwenda mbali.
Ameenda mbali Waridi, sasa nkudanganyia nini?
Sijakaja kanikuta hapa.
Haezi.
Ngoja nikwambie ukweli, Boni alikuwa na mke. Mke wake ni mjamzito. Na inavyosemekana mke wake haonekani. Mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Na Boni ashaijaribu kutaka kumtafuta?
Hajawahi taka kumtafuta. Tukiongezea sasa mamake mkewe alikufa. Huenda mamake mkewe alitolewa kafara.
Kafara?
Ha! Maana mamake mkewe alifariki katika njia ya kutatanisha.
Waridi, lakini mbona sikuelewi? Wakati ule uliokuja uliniambia Boni ni mwanamume mzuri, anasifika hapa kijijini. Mbona leo nichanganya?
Ile siku Boni alikuwa na ilikuwa siwezi kumkashifu wakati yuko, je angenipiga, lazima ningemsifu. Lakini pia usionyeshe kushtuka sana, tushamzoea, si mwishi vizuri. Sasa pia na kijiji twashangaa maana jinsi yule mwanamke alivyopotea. Huenda alipo hayuko salama.
Waridi, najiona kama nimekimbilia nyoka nikaenda kwenye mamba.
Sijali dadangu. Wewe cha kufanya akija usimuoneshe dalili yoyote.
Ni sawa. Asante kwa kuniambia.
Akija usimtaje.
Waridi, siwezi kutaja kabla sijapata uhakika wowote.
Ah, sawa, lakini jua mimi ni mbea na vyeti vyangu. Nikikupa umbea, nimekupa umbea kamili na umbea wa ukweli.
Bora uwe na uhakika kwa maneno ulioniambia. Ila nikichunguza, nikijua haya maneno hayana ukweli wowote, basi amini nitamwambia Boni.
Sijali, lazima haya maneno ni ya ukweli. Maana mimi Waridi, mbea wa kijiji hiki. Hasa mimi nitatoka huko kote nje kupata maneno ambayo hayana uhakika wote. Na lazima utajua kama alikuwa ya ukweli. Siku njema. Ila la kuongezea. Kwa heri. Na siku njema.
Huyu naye niambia ukweli.
Yale maneno alionambia Boni ndo naanza kuyaona hadharani. Kwa hivyo huyu Waridi ni mbea kweli. Safari ninacho. Hata hivi vyombo sipangi tena.
Afadhali nimekuona Nusra. Vipi?
Poa.
Mbona mapema na haraka haraka hivyo?
Niko haraka haraka, niko kama Karama. Kuna wale dada kasichana ameniita.
Tuachane na hayo. Ni hivi. Vipi ulipeza lini kule kwa shemegi yako?
Nilipeza kitambo.
Tangu ile siku au?
Sijarudi tena tangu ile siku.
Sasa mimi nataka ufanye mpango turudi kule.
Kwani kuna mazuri?
Unakumbuka ile siku kuna mwanadada tulikutana naye?
Nakumbuka.
Ehe, sasa huyo huyo sasa.
Wataka wewe wifi tena?
Si unajua tena. Alafu pale mimi nina imani pale naweza nikafaulu.
Bora uwe makini kakangu.
Kwa hilo wala usijali.
Acha nitapanga siku, alafu nitakuja kuchukua twende.
Basi sawa, wewe panga siku tuende.
Sawa, acha mimi niwahi huko kwa dada kasichana nikamsikilize.
Hakuna neno.
Acha mimi nikazane huko kwenye naitwa.
Haya.
Hapo.
Samahani dada. Habari?
Salama.
Nilikuwa naomba kuuliza. Sijui huu mto wenu uko upande gani?
Wewe itakuwa ni mgeni si kijiji.
Ndio ni mgeni.
Nenda hivi moja kwa moja. Utaona watu wanachota maji.
Hivi.
Hivi. Oh. Utaona watu wanachota maji.
Kule kwenye ile mitungi mingi.
Eh, hapo hapo.
Oh. Samahani, mimi ni mgeni kutoka hapa kwa Boni.
Oh. Wewe ndio ule mke mpya wa Boni?
Aa, mimi si mke mpya. Si tungekaa tukaongea mawili matatu ndo tukajuana vizuri.
He, dada. Unajua mimi nilikuwa na haraka, nataka niende kamwangalie mume wangu chakula. Na nikiendelea kukaa hapa kwa jinsi ninavyomjua itakuwa matatizo.
Hakuna shida, lakini ningeomba kuongea naye mawili matatu, venye wewe ni mwenyeji na mimi ni mgeni. Sijui una muda gani kwa hichi kijiji.
Mi nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa. Yaani kwa kifupi maisha yangu yote nimekulia hapa.
Vizuri, mimi naishi kwa Boni.
Oh. Wewe ndio ule mke wake mpya?
Hapana, sijui kwa nini kijiji hichi kila mtu anaona mimi ni bibi yake Boni. Mimi ni ndugu yake. Tuache hayo. Na kuhusu hii habari ya Nuru kupotea, wajua lolote?
Hapana kwa kweli.
Kuna mwanamke alikuja pale kwa Boni, mwenye ana biashara hizi za kuuza mikeka. Akaongea, lakini nikasema acha iko siku nitachunguza. Sasa alichoniambia yeye kuwa kwa kina Nuru alipotea akiwa mjamzito, na inavyosemekana hapa kijijini Boni ndo alimtoa kafara bibi yake.
Kwa kweli mimi sijui. Sitaki nikwambie ni hivyo wala si hivyo. Mimi sijui.
Na kuna kijana mimi ningependa kumfahamu katika hichi kijiji.
Yupi huyo?
Karama.
Karama? Mbona Karama?
Karama nimesikia sifa zake nyingi sana. Ningependa kumjua ili na mimi nijiepushe kulingana naye.
Mimi Karama hata simjui. Kwani wewe umesikia sifa gani?
Nilisikia kuwa Karama ni mtu hatari hapa kijijini. Ni mtu mpenda vita, yani ana roho chafu. Mbaya zaidi, kuna siku Boni na Tozi walikuwa wakipanga njama ya kumwangamiza Karama kwa hichi kijiji. Yaani nasikia huyo Karama anaogopewa kijiji hichi. Ndio maana hata nilivyokuwa naja hii njia, wasiwasi wangu ulikuwa nisikutane na mtu yoyote, maana najua Karama ana roho chafu.
Hivi dada. Wewe ulisikia kina Boni wanaongea kuhusu kulipiza kisasi?
Ndiyo. Lakini nilikuwa kama sikuyasikia, lakini yale maneno yote niliyasikia. Wamepanga katika haya mawili yao. Wamuue ama waende wakamrushe ndani ya maji.
Wewe kwanza hukutaka kunijua jina. Mimi naitwa Aziza, bibi ya Karama.
Karama huyu huyu ambaye nimetoka kumwongelea.
Ndiyo. Hapa kijijini hakuna Karama mwingine, ni huyo huyo mmoja. Karama si mtu mbaya. Na hayo maneno yote wanayopanga kina Boni, Boni ndo chanzo cha kila kitu.
Mimi ningependa kushauri umketishe Karama, umketishe na Boni na Tozi. Huyo nyoka mwenyewe simjui, ila pia kama inawezekana aketishe upatanishe ule undugu wao.
Utakaa hapa kwa muda gani?
Mimi niko tu bado mpaka pale Mungu atakapomjalia kakangu mke wake atakaporudi.
Sasa mimi ningekuomba kama vile ulivyosema wafanya uchunguzi, wewe endelea tu kufanya uchunguzi wako na utamjua ni nani mbaya kati ya Boni na Karama.
Na hata huyo nyoka utamjua mbaya ni nani kati ya hawa wote.
Sawa, uwe na siku njema. Ila ningependa hayo nilokuambia yabaki siri yangu mimi na wewe. Naomba Boni asijue.
Usijali. Asante.
Dada, naomba unisonge vizuri sawa? Huku kwenyu wewe ndo wasuka watu?
Ndiyo.
Ah, basi na matumaini utanisonga vizuri kweli. Alafu dada, mi nimependa mandhari ya huku ni mazuri, ametulia yani si kaa kwetu. Ni kupole, hakuna kelele.
Kwani uko kuna uko hivi?
Eh, huku kwetu kelele nyingi, kumekauka. Alafu dada, si jioni twende ukanitembeze nikajue huku vizuri.
Sawa, nitakutembeza mpaka kwa shamba la mjomba, kuna matunda tofauti tofauti.
Ah, paka huku kwenyu kwamea matunda.
Ndiyo.
Ah, afadhali basi hata nitaonja matunda. Ni kitambo sana nikila matunda mimi.
Sawa, hata usijali, nitakupeleka.
Ah, alafu dada, asante kwa kutupokelea, mmetupokelea. Tumekaa kama ndugu zenyu. Hamja, yani nimependa tu tunavyokaa na nyinyi kabisa. Yaani hata sitamani kurudi kwangu.
Sawa.
Dada, basi nisikwambie. Chakula ulichokiandaa jana, mume wangu alikisifia sana. Natamani ningekuwa hapo nione unavyokiandaa ili nikirudi kwangu nikamwandalie mume wangu nami.
Wewe usijali, maadamu uko hapa utajua jinsi ya kukipika.
Haya. Na dada, jioni tuandaa lini?
Kimanga,
Kimanga? Kimanga sasa ndo chakula gani?
muhogo kwa kunde.
Muhogo kwa kunde?
Ndiyo.
Huku hamtanishangaza. Tena muhogo kwa kunde.
Swaiba, nilikuwa nimekuja unifumue unisonge, lakini naona kuna mtu tayari ashanitangulia. Basi nitarudi baadaye.
Basi ni sawa, lakini huyu ni mgeni yetu, hata sasa amaliza wiki moja.
Ah, kwa heri, nitarudi baadaye, acha nikamalizie kazi fulani.
Ah, sawa.
Dada, basi onekana ni maarufu wa kusonga.
Ndiyo, kama nilivyokuambia.
Utafuta hadi nyumbani. Na huyo nani?
Huyo ni rafiki yangu.
Oh, basi atarudi baadaye ndo tujuane vizuri.
Hata hivyo tutaenda sote kabisa kwenye hilo shamba la mjomba.
Ah, sawa.
Boni, usijipe mawazo sana kufikiria, utajipa ugonjwa ama tatizo ni ya kwa muda.
Wajua Tozi, yaani mpaka sasa sijui lipi la kufanya, maana kila mahali napoulizia ambao hayuko.
Unajua siku zote ni mitihani hupitia kwa binadamu. Sisi tuliumbwa na tuna kasoro zetu, na pia katika maisha kuna mitihani lazima tupitie. Kwa hivyo huno ni mtihani wa muda, unapitia tu.
Ni sawa, mitihani iko, lakini hili jambo linaniuma zaidi. Ona, sababu mke wangu ni mjamzito na tulihangaika sana kumtafuta huyu mtoto.
Wewe usijali, Nuru kupatikana atapatikana. Kwa hivyo hata usiwe na hofu, tutashikana mimi naye, tutamtafuta kila mahali na Nuru tutampata.
Ngoja. Ah. Sasa ngoja. Naambia za siku nyingi.
Salama.
We. Yaani leo, yaani nina ubuyu mwingine moto moto. So mjua Boni? Hivi una habari kama Boni sasa na mwanamke mwingine? Tena mrembo. Hata wewe unavyojisifu kwa mrembo wa kijiji hata umfiki.
Umemaliza?
Mimi mwenyewe mbea japokuwa mrembo natongozwa na kila mtu mtaani lakini simfiki. Achana yule mwanamke wake yule nani vile Nuru. Nuru alikuwa mwembamba kama kijiti cha kuchokorea meno.
Umemaliza?
Sawa. Mimi nishamaliza. Ama na lengine nataka upewe. Maana nina mengi, sijui nataka lipi lengine.
Sasa sikiza nikwambie wewe. Kilichokufanya ukaenda mwambia mume wangu liniona na mwanamume nini?
Lakini si kweli nilikuona.
Sasa nisikize nikwambie. Si huu mdomo wako hujui kutuliza wewe? Si hujui kutuliza mdomo? Wewe si umeshindikana wewe? Wewe si umeshindikana? Nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Kama umeshinda, umeshinda hao wengine. Lakini mimi Waridi, nitakuonyesha kwamba mimi ndo Aziza, mtoto wa Kalama, mjukuu wa Fondo. Sio jitie uelewi wewe.
Si ni kweli?
Na usiniangalie mimi wewe.
Ah, mwanamke naye. Kwani haambii kitu? Sasa hivi kunifanya hivi ndio nini? Lakini watu hawajaniona. Na sikomi.
Unajua hapo tayari kuna vita hapo vinatokea najua.
Ah, vita gani? Hakuna vita vyovyote. Mimi ananiambia nilikuwa najibandika, kaniambia simama, nataka nikwambie kitu. Nikamuuliza nini? Ndio akanambia oh, sijui kwa Boni kunkuja mwanamke sijui ana nywele za huku ameoa. Mimi sikutaka maneno mengi kwa sababu najua nina kazi zangu, natakiwa nikatafute kuni saa hii. Kachukua tu kirobo changu kaja zangu.
Mama, Nusra yeye yuakaa hapa, yashinda hapa kwako. Kulala ni kule kwao. Alafu nikiangalia hivi mama, wale wazee wakiona pale nyumbani haoni mtu, basi wanaweza uza kile kiwanja. Ndio maana mimi nikaona kabla wauze wao, tuuze mimi na wewe.
Wewe hapo hujaongea. Ati tuuze kiwanja cha Nusra?
Tuuze. Afu tutampa kitu kidogo, maana yule mwenyewe ni mtoto wa kike, ataolewa yule.
Nimekutana na kijana mwingine pale njiani. Ameniambia maneno mengine mazuri sana, yamenifurahisha sana mimi, yani mke wangu. Maneno yenyewe ni kwamba Karama alishatusamehe, kwa hiyo turudi kijijini.
Ah, sasa yeye ndo anakufurahisha wewe?
Sana.
Wewe unajuaje kama njama za Karama?